All right, continuing to follow with that, and residents of Njuru area are fighting to repossess a 305-acre piece of land, which they claim rightly belongs to them. The residents say their parents started paying for the land in 1972 when white settlers who had leased it for them 68 years ago left. According to the residents, their parents took loans using their title deeds to pay off the white settlers, including costs for development made on the land. They say they have farmed there since, planting coffee and other crops until early this year, when unknown people forcefully took over the land and uprooted all their coffee. Joseph Kirumba, an elderly resident, says the land was given back to them by the settlers after payment.
Rĩu mũgũnda ũkarigia atĩa?
March walikuja wakatufukuza, na wakati tulienda kotini tuka obtain court orders ya kusimamisha everything, hawakufuata hizo orders. Tukarudi mwezi wa 7 tukapewa orders zingine tukalete, hawakufuatilia hizo orders. Tukapewa ingine mwezi wa 9, lakini hata hivyo hata sasa hakuna kitu. Ni kama wako cahoots na wanashirikiana na hao watu, bado uharibifu unaendelea. Tukiwa bali tunaona ni kama wanapada kwa hiyo saba, sijui wanapada wakiwa ni nani wao, na shamba ni sisi tunastahili kuwa hata tunapada saa hii.
Kwa hivyo hii shamba ni kwa kusema kweli ni yetu. 1972 tulikuwa ndio tulianza hiyo maneno, na kuna wakati ukafika tukasemekana, tukaambia watoto wetu kwenda mkalime, shamba ni yetu.
Soda ni ya kusema hakuna mtu anaruhusiwa kuwa huko, lakini sasa tunaona iko watu wako huko. Tunajiuliza, kwani court order haifanyi kazi?